URAFIKI WA SHULENI UNAISHIA SHULENI. Rafiki namba moja ni masomo yenyewe, maana ndiyo aliyokuleta. Na unaposhikilia masomo, jua kila mtu anapaswa aingie kwenye wazo lako la kufanya wewe ufanikiwe kusoma na kufika kwenye ndoto yako ya kufanikiwa, kufaulu na uendelee hata kufikia malengo yale ambayo wewe, wazazi na ndugu wanataka uyafikie. Ukiona kuna mtu yoyote anakwenda kinyume na malengo yako, achana naye. Ukiona mtu anataka kwenda na wewe, huyo enda naye. Hapa shuleni ni sehemu ya uwanja wa watu kuelekea kwenye ndoto zao za maisha. Ninyi ambao leo mnahitimu mahala hapa, mnapokuwa mnatoka hapa, msijisikie simanzi. Watieni moyo wenzenu ambao bado wako mahala hapa, washukuruni walimu. Ziko changamoto nyingi, kuna wakati alikuchapa fimbo, yote ilikuwa ni kukunyosha uweze kufikia ndoto zako. Lakini wangekubeba beba, wasikupige, wasikuchape, wasikupe adhabu, wasikukanye, kuna mahala fulani wangekuwa hawajakutendea haki. Kwa hiyo usiondoke na yale manunguniko kwamba fulani, mwalimu fulani alikuwa hanitaki, alikuwa ananichukia. Elewa kwamba kila lililofanyika lilikuwa ni sehemu ya kukujenga na kukusaidia uweze kutimiza ndoto zako. Usiweke chuki, usiweke simanzi, usiweke jambo lolote moyoni mwako. Ondoka kwa furaha na amani na uendelee kuiombea shule na kuisema vizuri. Na kila fanikio lako unalolipata huko mtaani, sema ni kwa sababu ya Vanessa nimekuwa hivi. Unajua, unaweza usielewe nafasi ya mwalimu. Unaweza ukalaumu maneno machache au mambo machache unayoyalaumu, lakini mwalimu ana nafasi kubwa sana ya kuharibu dira ya kwako katika maisha yako. Kwa muda mchache aliyopewa, ana nafasi kubwa sana ya kuharibu. Ukiona umetengenezeka, basi amini kwamba yeye amekuwa mchango mkubwa sana. Tunahitaji kuwaombea, na kama kuna zawadi, kafunge zawadi yako hata kwa wakati wako. Nenda kwa mwalimu wako wa somo, mshukuru kwa maisha yote mlioishi miaka miwili mitatu. Mshukuru mwalimu, nashukuru sana.